Popote pale ulipo mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, naitwa Rashid Lusambo Brino Mareshar mbele ya kamera. Tuko Baraka mpenzi mtazamaji, na leo utakwenda kuongea na kundi moja ambayo inafanya maigizo hapa tarafani Fizi, hususan jijini Baraka. Ni moja kati ya kundi ambayo inafanya vema, haijakuwa na miaka mingi kwenye industry, ila kwa mengi na zaidi watapata nafasi ya kufunguka wao kama wao kwenye Tanganyika TV ili tupate kujua wanaendelea vipi. Jina la group inaitwa Watulize Power Group, ndio jina la group linavyoitwa. Mimi ni Mareshar. Kwa mengi na zaidi, mpenzi mtazamaji, nitaacha kamera pande zote kama unavyotazama, wamenizunguka kulia na kushoto, ni wao ndio wamejaa, ili wapate kujieleza mengi kuhusu ufanisi kazi wao, upande wa maigizo ukoje. Vipi kijana?
Poa poa.
Kwa majina,
Kwa majina naitwa Don Ledie Zedon Kiboko.
wewe ni kama nani ndani ya ile group la Watulize Power?
Okay, vizuri sana. Mimi ni kama director.
Na miaka mingapi toka mwanze game?
Tayari tumeshakuwa na miaka 3 tunaanza game ya kuigiza hii.
Sawa, tuangalie wasanii wengi Baraka wanafeli upande wa maigizo, sanaa haitoki kama imeblock hivi. Unaweza tatizo inaweza kuwa nini haswa?
Okay, vizuri sana. Unajua kwanza sisi wenyewe kwanza tunashindwa kutembelea sana zaidi kazi zetu ambazo tunajifanya. Unajua mtu anafanya kazi hususa unashindwa yani kufuatilia kazi ambayo mnafanya. Unafuatilia kazi za watu wengine lakini mnashindwa kufuatilia kazi zenu sana zaidi. Ndio natuma sometime muda mwingine watu wanashuka hivyo, nini hawasikiki. Ndio hivyo tu.
Na tofauti na hapo, tunaangalia wengine sasa hivi wasanii wa maigizo ndio wamechukua nafasi kubwa sana. Ukiangalia wasanii ambao wako nje kwenye hii sanaa hapa kwetu Fizi, ni wasanii waigizaji ndio wapo juu zaidi, wakina fulani wapo tu, mastaa wengi wako out. Wao wanaonekana kupiga hatua sana tofauti na wengine. Sijui wao walitumia akili gani ili wafikie ile hatua ambao wapo, na nyie tuzidi kufeli.
Okay, vizuri sana. Unajua kazi kwanza, jitume katika kazi. Pambana sana. Yaani hao walipambana, walijituma sana mpaka wanafikia katika vile vilengo vile. Kwa sasa, kwa hiyo ni kujituma sana tu, walizidi kujituma katika kazi.
Sawa, tuko wengi mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, bado tuko na wasanii wa kundi nzima ya Watulize Power Group. Napatikana Mwandiga kama sipotoki. Si Mwandiga? Kubandro, Bandro ndio sehemu kundi inafanyia mazoezi, na hapa leo walikuwa wanafanya mazoezi ndio tumewaingia ghafla tu. Mkono wa kulia na mwanaume hapa, na atakwenda kujitambulisha kwa majina, naye atakuwa na mengi ya kueleza zaidi kuhusu Watulize Power Group.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Doris Kashindi maarufu Watulize kama unavyoniona. Nimeshukuru sana kwa ujio wako, maana nafikiri bila shaka usingekuja bila kutaka kujua kitu kutoka kwetu. Nafikiri una kitu ambacho unataka kujua kutoka kwetu na ndio maana ulifika mahali hapa. Kwa naweza nikasema kwanza karibu, alafu kwa yale machache ambayo nataka kuyajua kutoka Watulize Power Group, basi naweza nikakuomba karibu uyaseme au uyaulize na utajibiwa.
Sisi kama Tanganyika TV ndo tushatimba, tumeweka mguu. Labda swali la kwanza nitaka nijue wewe uko kama nani ndani ya ile group?
Ya, asante, nashukuru kwa swali hilo. Swali ni mzuri alafu ni simple sana kujibu. Mimi kama mimi unavyoniona, mimi ndo kiongozi au CEO wa Watulize Power Group.
Iliweza kuwa create depuis mwaka gani?
Kundi ilianza mwaka wa 2000 ndo ilivyoanza, na kwa sasa kama alivyosema director wangu hapa tayari nakuwa na miaka 3 kundi inaishi na inasonga.
Mwaka wa 2000. Na tukipiga hesabu sasa hivi ni miaka ya kutosha, tukianza 2000 mpaka vitu kwa mwaka wa 2020 na ngapi?
Yeah.
Na tatu eh?
Yeah, 23.
Yani miaka mitatu.
Miaka 3.
Sawa, miaka mitatu Watulize Power tuna event ngapi ambazo zishaenda sokoni?
Tayari Watulize Power ina event nyingi kabisa ambazo ziko sokoni. Useme ndo hivyo tu, sanaa hapa kwetu nyumbani ndo kama hivyo, yani ina changamoto fulani fulani, yani haitrend vizuri kama ilivyokuwa nchi nyingine, lakini Watulize Power ina event yani 7 hivi kama sidanganyiki, ambayo tena nimepata vizuri kabisa, nimefanya vizuri, yani inaelimisha, inaburudisha, yani ni vizuri sana kabisa.
Kama saba. Na kuna mtu aliwahi kuniambia kwamba eti Watulize Power Group hawana account YouTube.
No, huyo aliongopa kabisa, aliongopa huyo. Watulize Power ina account YouTube kabisa na inaandikwa Watulize Power kama ninavyoitamka, yani ukitaka kutuona au uone Kazi ambazo tumeshawahi kuzifanya, tembelea YouTube, andika Watulize Power, utatupata kila kazi yetu pale, utaiona na utaenjoy.
Mna followers ngapi?
Sisi tuna followers 718 hivi kwa sasa hivi.
Kuna movie kama tatu hivi ambazo zilitoboa zikawa trendi hapa jijini Baraka. Sijui kama zitoka out na Baraka. Kuna moja iliitwa Dunia Kitambaa, kuna nyingine iliitwa Majuto ya Baba wa Ajabu. Idea hiyo ilitoka wapi na hizo kwa nini zionekane zile saba, tatu ndo zitoboe, zingine nne zionekane kunywa maji zisiende mjini kivile? Zilitoka ila zikutrendi, na hizi tatu ndo watu walizipokea kama, yani walizipokea na shauku na kusema Watulize Power nao wanaweza, Mungu akiwasaidia waendelee kupambana, kesho kesho yake kipaji chao kitakuwa kikubwa na wataona mafanikio kwenye hii sanaa ambayo unaifanya.
Ya, asante sana, nashukuru kwa hilo swali lako. Unajua hata mzazi anaweza kazaa mfano watoto sita, na kwa wale watoto sita utakuta watatu watakuja kama vile kidogo, yani kama vile zezeta, na wengine watatu utakuta yani watu wanasifia kabisa hapo nje, fulani wale watoto wake fulani, kuna fulani fulani na fulani, wale watatu wale kidogo wale ni watoto kabisa wana heshima, wana ukarimu, lakini wale wengine watatu ndo wazezeta kabisa kama ulivyosema. Yani tayari kuna movie 7 ambazo ziko vizuri, lakini kuna tatu kabisa ndo zilitrend vizuri kama gisi mfano wangu nilivyokuanza nao. Yani zile tatu ndo zilionekana ubora yani wa mzuri zaidi sana, zilikuwa zina idea nzuri sana na zilichezewa vizuri sana na mapokezi yalikuwa tofauti kabisa na zile zingine nne ambazo zilikuwa pale. Yani zile tatu kabisa zilikuwa idea yao ilikuwa kubwa, ndo ilisababisha kabisa mapokezi yao yawe makubwa sana. Hata aliyeshuti zile tatu ambazo zilipokelewa vizuri alishuti vizuri sana, ndo maana ilikuwa kubwa zaidi sana, mapokezi yake ilikuwa kubwa.
Mlifanya na producer gani?
Tulifanya na producer ambaye anaitwa Abubakar Saidi.
Ndio alifanya zote movie saba.
No, zile tatu ambazo zilipokelewa vizuri zaidi sana ndo aliyefanya, yani ndo alivyoanzia pale na kazi na sisi kabisa.
Nani alitunga historia ya Dunia?
Historia ya dunia, historia ya dunia ilitungwa na director ambaye anaitwa Kantite Shabani, maana madirector ni wawili. Kuna director mkubwa na kuna director wa chini yake, na yule wa chini yake ndo aliyotunga hiyo ya dunia.
Aliongoza movie ya Kitambaa pasipo na utunzi. Mtu anaweza akatunga movie na mwingine akaongoza. So yani mtunzi wa historia ya Kitambaa naye pia alikuwa ni nani?
Ya mtunzi wa historia ya Kitambaa alikuwa director mkubwa na muongozaji alikuwa director mdogo.
Yupo hapa director mkuu.
Ya huyo ambao ulivyoanza naye hapo ndo director mkubwa.
Labda turudi huku mheshimiwa, Kitambaa ni historia ambayo ulikuwa unalenga nini aidha katika jamii ambayo inawafuata nyie, ulitaka kuelimisha nini na ulitaka kuambia nini kupitia movie, kupitia historia ya Kitambaa?
Okay, vizuri sana. Kwanza unajua Kitambaa ni movie ambayo ni idea ya watu wawili. Kwa sababu sehemu moja ilichezewa mjini, nyingine ikachezewa kijijini. Yaani ile ya kijijini ile mimi ndo nilitoa idea yangu. Ya mjini ni msanii mwingine tu na alitoa idea yake.
Ni namba moja, aidha namba moja, namba mbili.
Yote ni namba moja na namba mbili. Yaani ilikuwa idea ya watu wawili. Sasa hususan sana tuende kijijini kwa sababu kijijini ndo mimi nilitoa wote vizuri sana. Kijijini yani kuna makosa ambapo ilifanyika kule kijijini. Yale makosa ndio ikabidi mpaka madhara.
Labda sorry kidogo nauliza nani historia tu kidogo, sentence kidogo tu, yani historia ulikuwa unalenga nini na historia ilikuwa nasema nini na ulitaka kufunza watu nini?
Okay, kwa hiyo nilitaka kufunza watu sio kila kitu ndio cha kuwakia, hapana. Kuna vitu vingine ambavyo unaweza ona unaacha tu, vingine usifanye.
Sawa mpenzi mtazamaji, tuko na moja kati ya kundi la sinema, kundi la maigizo ambalo linajituma vema sana hapa tarafani Fizi, hususan Baraka. Wao ndio kundi ambayo inaonekana kuwa mpaka sasa hivi inachemka na kufanya kazi vizuri sana. Yaani movie ilibeba jina kama ya hichi hapa. Direct hapa inaitwa Kitambaa, si Kitambaa? So ni Kitambaa sawa. Labda mtazamaji wetu naye anatakiwa aelewe kiundani Kitambaa. Ulitaka yani ni historia ulitaka kuzungumzia nini haswa? Mlikuwa mnalenga nini mpaka movie, aidha jina la movie, historia ya movie ibebwe na jina ambayo inaitwa Kitambaa?
Unajua hicho kitambaa ndio kitu ambacho kwanza kinabeba movie yote. Ndio tukaona tuweke movie, jina la movie nao Kitambaa tu. Kitambaa, tuseme kitambaa ndio kileta uhuru katika kijiji.
Tukatetea kijiji, ndio.
Ilikuwa ni movie ya miujiza ya mauchawi uchawi.
Ndio.
Sasa kitambaa kilikuwa kinamilikiwa na nani?
Kitambaa kilikuwa kinamilikiwa na ni nani, mzee mmoja wa kijiji alikuwa mfumo wa kijiji yani mganga mkuu. Baada ya hapo akafariki, aliacha hivyo vitambaa kwa watoto wake. Kwa watoto wake wawili, wale watoto wake wawili ndio walibaki na kitambaa, wakaja mjini, kuja mjini kufuatana na hali ambayo ilizidi kuendelea kule kijijini, ikafikia wafunge safari tena kurudi kijijini kwao.
Moja kwa moja.
Wakarudi kijijini, yani ndio wakaenda peleka kile kitambaa mara moja kwa mfalme.
Na story ishatoka. Kitambaa, movie ishatoka.
Movie iko ndio.
Iko YouTube. Inaitwa hivyo hivyo Kitambaa.
Ndio kitambaa tu.
Kwa hiyo kwa mengi na zaidi, mpenzi mtazamaji, ukiingia YouTube unaandika pale Watulize Power Group. Si ndio hivyo mheshimiwa?
Yes.
Pale utakuta kazi zao zote ziko pale. Nakwambia kwamba ni kundi ambayo sasa hivi Baraka, kwa watu ambao wanafanya serious, ni kundi ambayo iko vizuri, inajitahidi, kazi zao ziko bomba. Usiseme labda Marechal niko nakudanganya na kupiga pigia kuletea story ndefu. Tusiandikishe mate na wino ishakuya. Moja kwa moja unazama pale, unaenda YouTube, unaangalia pale Watulize Group, utapata kazi zao. Basi tuendelee kupiga story mheshimiwa. Tukiangalia sasa hivi watu ambao wanatoboa Baraka ni watu ambao wanafanya comedy, na Watulize Power nikiangalia tupo katika hali ya kufanya serious. Mnafikiria kweli mtapata nafasi ya kupenya ili kutoboa vichwa ambavyo viko mbele yenu? Kuna Jackson pale, kuna Zezeta pale, kuna wasanii wengine wakina Emeka Sum, wasanii waigizaji wako wengi ambao wengine sitataja majina. So mnafikiria vipi Watulize Power Group, mtapata nafasi ya kutoboa ili muwe kundi bora tutegemee kutoboa East Africa nzima za dunia nzima?
Yes, unauliza vizuri na shukuru sana. Na niseme kwamba wewe ndio umesema kwamba kazi zetu si kwaga tunazifanya serious. Wewe ndio umesema, haijawa kauli yetu. Kauli yetu ni kusema kwamba kazi zetu ni comedy serious.
Labda nirudilie swali, nilisema hivi watu ambao wametoboa kimaigizo, yani maigizo ya Baraka, bale ba legendary ya hapa ba sinema, beba nakamata are ya Baraka ni ba comedien. Sijui kama Batulize Power tunafanya serious au comedy, na una uhakika je kwa wale ambao waliwatangulia, nyie ambao mnakuja, si mna miaka mitatu, kuna wa miaka vile MLV nanize Big A, the Big AP, kundi zilikuwa ziko nyingi hapa Baraka, ila nyie mnaonekana mna nguvu kwa sababu miaka mitatu mnatoboa na kujulikana.
Yes.
Baraka nawajua, sio amko wageni. Si kwa wale ambao waliwatangulia wale malegenda, mnahisi kweli kwa hii kasi ambayo mko naye, kwa mfumo wenu mtatoboa na kuwa juu yao?
Yes, mimi nina imani hiyo tutatoboa na kuwa juu yao sababu watu wanakuwa na deal kwanza na jina. Sikia kwanza jina yetu inaitwa Watulize Power, yani nguvu fulani. Na hizo nguvu ndo zinatufanya sisi tuje tutoboe kabisa na lazima tuwapite kabisa hao ambao umewaongelea ma legend. Nafikiri kuna baadhi ya watu ambao umetajataja hapo wakina Zezeta, wakina sijui ndo nani na huyo Jackson huyo lazima mimi nikanyage kabisa, lazima nikanyage maana Jackson huyo ana hali yake fulani kabisa ambayo waga si mzuri na waga sio hali ambayo legend anapaswa kuishi nayo.
Kuna Jackson, kuna Zezeta. Kwa nini unampinga Jackson?
Jackson lazima nimpinge sababu aliwahi kunifanyizia makosa mamoja kabisa. Jackson kuna wakati mmoja ambao alikuwa anaandika au alikuwa na posti Facebook kuwa ana promote channel ya YouTube. Mimi kama CEO wakati nilivyoona channel yangu bado ipo down, nikamcheki mara moja inbox kufuatana ile posti yake, halafu tukawa tunaongea inbox kuhusu swala la kunipromotia account yangu ili na mimi kidogo isonge mbele. Kwa kuna baadhi ya pesa ambazo alivyoniomba, alisema kwamba naweza nikampatia kama laki hivi. Nikamwambia no bro, mimi laki ya nani ya Makongomani.
Laki ya makongomani mashilingi ya makongomani.
Maana alitumia Kiswahili cha Tanzania sababu sasa hivi anaegemea Tanzania, akatumia ile laki. Huku mara moja nikaelewa no, hiyo ni saa 1000 francs congolais. Nikamwambia kwamba bro, mimi kusema kweli kuku anakula sawa sana mdomo wake. Hapa kwa sasa hivi mimi nina 50,000. Akasema sawa, hakuna tatizo. Kwa hiyo nisendee hizo hela nikufanyizie hiyo kazi ya promo. Nikamchukulia nikampatia ile heshima kabisa, ni legend na tayari ameshakuwa na kidogo na umaarufu, na pia mtu akishakuwa na umaarufu lazima alinde ile heshima yake, kwa hawezi kuwa mtu ambaye yuko na maadili tena mabaya kutaka kudhulumu mtu.
Oh, kiufupi labda mheshimiwa legenda wa maigizo hapa Fizi ndo Jackson.
Mimi sija yeah.
Bienvenu alikupeleka njia za panya, yani alikudhulumu mshiko wako, alienda andeora makubaliano yako.
Yeah. Hiyo ndio kifupi. Hiyo ndo kifupi kabisa. Nilivyomsaidia zile hela kwa kama amepenya penya hivi. Yani ilichukua kama miezi mitatu hivi. Kazi afanye, hela nimeshamsendia. Nikimwambia hivi ananijibu hivi. Nikimwambia hivi ananijibu hivi. Oh, subiri nitafanya, subiri nitafanya ko mpaka sasa hivi. Hela yupo nazo na kazi yenyewe hakufanyaga mpaka sasa hivi. Nikaamua kusamea, nikaona no, hakuna tatizo, haina budi mimi kuendelea kung'ang'ania ng'ang'ania hela no. Mimi mwenyewe power nayo, Watulize Power ina power na lazima tu tutapambana, tutatoboa na tutakuwa kama yeye na tutapita zaidi sana kwa ile hali yake, tutamupita tu.
Asante sana. Unajua siku hizi masuala ya kiki, skendo ni vitu ambavyo vina trendi sana mtandaoni, na wasanii wengi wanakuwa na tabia ya kujitafuta kupitia majina ya watu wengine. Hivyo ndo nasemaga mashabiki, kwa sababu wao na kazi feki wanashabiki. Labda kiongozi wanaotutazama wanaweza kuwa na uhakika, aidha wakuwe na hali ya sintofahamu, wana wasiwasi, labda huyu aliwa nini, labda kuna baadhi ya message ambazo mlikuwa mnaongea naye, ma screenshot nini, akakwambia mkafanya vitu kama na hivyo, yule pale hawe na uhakika tujue kwamba ni kweli vitu vilifanyikaga na ndile ambayo ilikuwa iko vizuri.
Yes. Umeongea vizuri tayari, na mimi siwezi nikasema hivyo kwa sababu ya kutafuta kiki, no, hapana. Mimi ni mtu ambaye najiamini na power nayo tu. Siwezi nikasema hivi ili nitafute kiki ili nitoe.
Ila ametoboa mbele yako, lakini
Haina shida, haina shida, ndio maana niliweza kumcheki ili nifanye nini, ili kidogo na mimi anipush kidogo, lakini ndani yake kumbe hamna utu, hamna utu Jackson. Tayari mimi ushahidi nao, tulikuwa tuna chat naye kabisa Facebook, WhatsApp.
nimeona kabisa.
Unaona? Wote ni ushahidi. Yaani nilivyomtumia hela ndo akawa ananiponda ponda, mara nitumie GB natuma. Yaani kwa achana tu kwanza na hizo 50,000 ambazo nilizompaga, alikuwa analomba yani hizi hela za bano ndo usiseme. Tuma GB natuma. Tuma GB natuma.
Kipindi hicho alikuwa yuko hapa Kongo au
Kipindi hicho alikuwa TZ.
alikuwa TZ?
Yeah, na alivyorudi hapa Kongo mimi sikutaka kumfuatilia zaidi sana.
Hawakuonana naye.
No, na sikutaka kumfuatilia maana nilikuwa tayari nimeshasamea na yeah.
Pole sana. Labda tukiachana nayo mambo, unajua ni kitu ambacho sometimes mtu akiangalia na akisikia story kama hizi inakuwa inauma sana kuona sote bado tuna vipaji viko down, sote tuna vipaji, la tatizo tuko wa maskini, tukawa tunajitafuta, alafu unatoa pesa yako unampa mtu anakupokonya, inakuwa sio vizuri. Na hiyo tabia wasanii wengi haswa wale ambao ndo wanaanza kuinuka wanakuwa na hiyo hali ya hivyo kupokonya wale ambao wasiokuwa, yani watu ambao hawajafika sehemu husika, inakuwa sio vizuri zaidi. Labda kwa kumalizia, tuachane nayo mambo, tuongelee project zetu kuhusu kundi yetu ambayo sasa hivi ni kundi tishio hapa kwetu Baraka. Sijui mnajipanga aje kuhusu mwaka huu, tunaenda kumalizia malizia mwaka, sijui mtachia kazi ngapi na project ziko vipi, na producer ambaye mlifanya naye kazi mnamchukulia vipi? Kwa sababu maproducer siku hizi wanasumbua. Kuna producer anaweza kufanyia kazi yako leo move ikatoka baada ya miezi 10 mwaka, na ulikuwa unapanga labda nikifanya mwezi wa 10, mwezi wa 11 nachia kazi yangu, mimi anakawia na kuwa project ya mwaka mpaka bakteria wengine wanakufa bila kuona hata sinema wala hata wanacheza.
Ya, nashukuru sana ndugu mtangazaji kwa swali lako hiyo.
Sijui kama ishakutokea na wewe kwenye hilo kundi hapo.
Naweza nikaanza kusema kwamba sisi, yani tuseme mashabiki zetu wategemee vitu vizuri. Mwaka unakwenda kuisha na wategemee kupata vitu vizuri ambavyo tunapanga. Yani kuna story karibia hata tatu zingine ambazo tunapanga kuachia kabla tujafika January, hatujaingia mwezi wa kwanza, tujamaliza huu mwaka, kabla tujaingia mwaka mwingine, tuna story tatu ambazo tunapangilia kuachia kabisa, wategemee kupata story mpya, yani wasituachilie. Na wale wengine wote ambao walikuwa bado hawajajua wajue kwamba kuna kundi mzuri ambao inafanya vizuri inaitwa Watulize Power. Wanaingia YouTube, wanaandika tu Watulize Power, watatupata, na kazi zote ambazo tunaisha wahi kufanya watazipata, na zile ambazo tunakwenda kuziandaandaa nazo pia watazipata. Na kuhusu upande wa shuta ambayo tunashuti nayo kwa sasa hivi ni shuta mzuri sana, ni mzuri. Ya kwanza anajua kazi, pili yeye awekagi hela mbele, no, yeye anakufanyia kwanza kazi na alafu unakwenda kupata kazi yako nyuma, na pia hanaga usumbufu kwamba ndo ichukue mwezi au miezi miwili, no, yeye hanaga usumbufu huo. Kwa hiyo yeye akishakufanyizia tu kazi ameshuti, basi kinachotakiwa unampatia hela yake na anakukabidhi tu nani tena, yani kwa vepesi sana kabisa, yani hata wiki tu hivi.
Mpenzi mtazamaji, wewe ambaye uko mbali na sisi, Tanganyika TV tukiwa Baraka. Ila kama wewe ni mfuatiliaji sana wa Tanganyika TV, shida yetu sisi Tanganyika TV, kama wewe una roho nzuri, unapenda sana kusupport talent za nyumbani, ndo muda huu. Gusa mkono wako, Mungu atakubariki. Angalia vipaji vya nyumbani, wasapoti ili nao wafikie malengo. Na hii hapa ni Watulize Group Power ambao nilikuwa napiga nao sorry. Mengi Wameongea wao na umepata kusikia changamoto ambazo wanazopitia na project ambazo wanazozipanga kupita Tanganyika TV. Mungu atasaidia.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Ambokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic designs.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.